Kitaifa. Jamii nchini imetakiwa kuzingatia kanuni za afya ili kuepukana na magonjwa mbalimbali ikiwemo ya mlipuko kama kipindupindu kwa kudumisha usafi wa mazingira. Wito huo umetolewa na watoto wa shule ya msingi Dareda Mission, kata Dareda, wilaya ya Babati mkoani, wakati wa zoezi la kuzindua choo maalum chenye matundu 10 ambacho kimejengwa kwa ushirikiano wa shirika la Water Aid, DMDD pamoja na halmashauri ya wilaya ya Babati.
Naeleza watoto wenzangu pamoja na wazazi wafuate hizi kanuni, watumie choo bora, kiwe kisafi, wakitumie, wafunike chakula kiwe cha moto, wawe wanachemsha maji.
Tunatakiwa tuwe na vyoo bora kama huyu mtoto, lakini hata hiki choo chetu ni bora kwa sababu zamani tulikuwa hatuna maji. Zamani tulikuwa choo chetu hakiwezi kudeki, hatuwezi kudeki.
Aidha, watoto hawa wameshauri jamii kuwa na desturi ya kunawa mikono wakati wa kutoka chooni pamoja na kuzingatia swala la usafi na utunzaji wa vyakula.
Tunatakiwa tukitoka chooni tunawe mikono kwa maji tiririka na sabuni, na hata tukienda kutumia chakula haina madhara yoyote, na tunatakiwa tufunike chakula na kiwe cha moto.
Kubwa ni kuweka mchango kwenye kuboresha upatikanaji wa shule kwa watu wenye mahitaji maalum kama wanafunzi wa kike, lakini pia kwa walemavu, kwa sababu imekuwa ni changamoto katika nchi kwamba shule zetu tunavyojenga, vyuo vyetu tunavyojenga haviwafikirii hawa watu.
My special advice to the community is to listen to now all the pupils in the school wash clubs that has learned how to take care of their hygiene and to continue to do that, and then I'm sure that they will be able to live a better and healthier lives with less diseases.